Taifa. Mimi ni Kisa Daniel Gwatalile. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimetoa rai kwa serikali kuhakikisha inarudisha huduma zote za kijamii kwa wananchi waliopo kwenye hifadhi ya Ngorongoro pamoja na kupeleka vituo vya kujiandikisha kupiga kura kwa sababu ni haki yao kama wananchi kupata huduma zote. Hii ni ripoti ya mwandishi mwenzangu ikieleza zaidi.
Rai hiyo iliyotolewa na Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi imekuja ikiwa ni siku kadhaa tu zimepita tangu kumetokea maandamano ya amani ya wananchi wenye asili ya Kimasai wanaoishi kwenye hifadhi ya Ngorongoro wakidai kuheshimiwa kwa haki zao. Wakili Mwabukusi anasema serikali inapaswa kusikiliza kilio cha wananchi hao wa Ngorongoro na kuwapatia haki zao.
TLS inatoa rai kwa serikali kuonesha nia yake ya dhati kama inavyosema kwamba kuna uhiari katika zoezi hili kwa kurudisha huduma zote za kijamii kwa wananchi wa Ngorongoro kwa kuwa ni haki yao ya kisheria na kikatiba. Pia vituo vya kujiandikisha wapiga kura ambavyo wananchi wa Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, wanalalamika kwamba havipo katika maeneo yao na vinaonekana kuwa katika eneo la Msomera, virudishwe,
Anasema Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kitahakikisha hakuna mwananchi mwenye jamii ya Kimasai anaishi kwenye hifadhi ya Ngorongoro ananyanyasika.
tukishirikiana na wadau wengine ili kuhakikisha kwamba wakazi wa Ngorongoro hususan wa jamii ya Kimasai hawaendelei kunyanyaswa, kupuuzwa na kuonewa ndani ya ardhi yao ya asili walioumbiwa na Mungu. Kwa hiyo ni msimamo wa TLS kwamba tunataka tu engage na serikali kwa nia njema ya kutafuta suluhisho la kudumu litakalozingatia haki za wazawa kuishi kwenye maeneo yao ya asili, huku tukiendelea na shughuli zingine za uwekezaji au za kiuhifadhi.
Aidha, kwa upande mwingine, wakili Mwabukusi akizungumza kwa niaba ya Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS amelipongeza jeshi la polisi kwa kumchukulia hatua RPC wa Dodoma Sakap Theopista Malia aliyekuwa RPC Dodoma aliyerejeshwa makao makuu ya polisi jijini Dodoma kwa kitendo alichofanya kilichoonyesha ni kama kuunga mkono madhila makubwa aliyoyapata binti anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa.
Tunaipongeza jeshi la polisi kwa hatua waliochukua ya kumwajibisha RPC wa Dodoma kwa kitendo alichofanya kilichoonyesha kama kuunga mkono au kupuuzia madhila makubwa aliyoyapata binti huyu. Ni wito wetu kwamba jeshi la polisi na wizara yenye dhamana waimarishe madawati ya jinsia katika jeshi la polisi ili kuweza kushughulikia changamoto za ukatili wa kijinsia.
Kutoka hapa mkoani Dar es